ودياجر. يا رب صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد شمس الضحى وبدر الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم، صاحب التاج والبراق والعلم، من اسمه مرفوع منقوش موضوع ومكتوب على اللوح والقلم، جد الصبيحين وابن الذبيحين، إمام الحرمين، أبي القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mola, nishukuru vile vile kwa ndugu yetu Muhammad kwa kutupa nafasi kubwa, sehemu kubwa ya mabwana wakubwa waliofanya kazi kubwa. Mimi ni mgeni kwa mara ya kwanza kufika hapa, lakini ni mwenyeji kwa ninaowafahamu hapa, japokuwa wengine sijawaona asubuhi, lakini usiku tulikuwa nao, kina Ustadh Tayyib, kina Nuh yule wa Dodoma, pamoja na yeye Muhammad twafahamiana, na nafikiri hawa ni wengine twafahamiana kule kijijini tulikutana. Nimesimama kwanza na salamu kabla sijaingia kwenye maudhui yangu. Salamu nilizopewa ni za shekhe wa wilaya ya Kondoa Alhaj Sheikh Hamisi Nchalu. Ameniambia, ustadhi, ukisimamishwa basi nakuomba wasalimie watoto wangu, vipenzi vyangu. Akasema huko kwa wanangu, waambie nawasalimia sana na nawapenda sana. Allahumma faqad ballaghtu, Allahumma fashhad. Nikiingia kwenye maudhui yangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, hakika tulikuteremshia wahi wewe na mitumi waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Hapa ndipo ninapopataka la in ashrakta. Kwa nini mmeteua aya hii au maudhui haya? Kwa sababu hiki ni kituo cha elimu, lakini pia mmoja katika watu waliofanya kazi kubwa ya tauhidi, mmoja ni Sheikh Maulid, kuwajenga watu wakamjua Mungu, wakamsoma Mola, wakamwabudu Mola, wakampwekesha Mola. Moja ya kazi kubwa alioifanya ni hiyo, na wanaoifanya wazee wetu waliorithi kutoka kwa mitumi. Maalasafi shadid, madrasa zetu za kitwarika tauhidi hatusomi. Tulikuwa na mazungumzo mwishoni mwa umri wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, Mungu amrahamu, simba wa tarika, akalizungumza hili akanambia, mwanangu Khalid, tuna uhaba mkubwa katika madarisi zetu za kitarika, watu wavivu wa kusoma tauhidi. Niingie katika sulbi almawdhu. Shirki ni nini? Kisha Mola ametaja la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kuna ashirk na habtul a'mal. Ukienda kwa ulamai ambao kwamba ni manatika, kuna mlango wa annisabul arba. Wa kwanza ni atasawi, kama kunena kullu insanin natiq wa kullu natiq insan, kila mwanadamu ana sifa ya kufikiri.
Utaona wanadamu wote waingia kwenye sifa hii ya kufikiri. Wa kullu natiq insan, na kila wenye sifa ya kufikiri ni wanadamu, hakuna mwingine mwenye sifa ya kufikiri. Idhan hii yaingia kwa mazima kwa ya pili yake, na ya pili yakubali kuingia mazima kwenye ya kwanza yake. Kullu shirkin habtun lil a'mal, kwenye Qur'ani. Lakini aya zilizozungumzia shirki kwenye Qur'ani, sizungumzii shirkul asghar zilizotajwa kwenye hadithi. Kullu shirkin habtun lil a'mal wa kullu habtin lil a'mali shirkun. Hili ni atasawi, lakini pia ni mafuhumu shakik. Shirki ina masadiki 16 ndani ya Al-Qur'anul Karim imetajwa, yani ni mafuhumu. Kisikia mafuhumu na masadiki kwa ulama wa mantiq, manake ni mfano wa insan. Insan ni mafuhumu, zile zinazorudi kwenye mafuhumu ya insani zilizozalika zitoto zake, Zaidi, Khadija, Fatima, zile ni masadiki. Idhan shirki ni mafhumi na masadiki 16. Habtun lil a'mali ni mafhumi na masadiki 16. Si tutatukua misdaki moja, na kabla ya kuingia kwenye misdaki moja, kwanza tuiangalie aya bighadhi nadhar. Mola subhanahu wa ta'ala anena la in ashrakta, ametumia in ya shartiya. Nini maana ya in? Twajua ni shartia, lakini maana yake in ni nini? In ni tofauti na istimali ya idha. Idha inavyotumika, Mtume aliponena kwenye hadithi ayatul munafiqi thalatha, akanena idha hadatha kadhaba, sio? Idha yafidhisha yani atikrar, kile kitendo kujikariri mara kwa mara, yani kufanyika kwa mara kwa mara ndo humpekea mtu akawa munafiki, nifaka ambayo kwamba haimtoi kwenye Uislamu. Lakini lau itatumika in hadatha kadhaba, basi ikitumika mara moja tu kifanyika kile kitendo, hukumu hufuata. Hiyo ndo maana ya in, haina tikrar in. Mola kanena la in ashrakta, ukifanya mara moja tu, la yahbatanna amaluk. Ma maana habtul a'mal? Habtul a'mal ni kuwa kufutika matendo yako yote, kama ulikuwa ukiswali, ukifunga, ukihiji, yote hufutwa habaan manthura, ndo habtul a'mal. Sasa Mola atuambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukatumiwa taukidi mbili. Taukidi inapokuja mbili, kuna mlango kwenye balagha wenyewe waitwa mlango wa inkar. Yani manake ukiambiwa qama Zaidun, ikiwa hujaamini bado utaambiwa inna Zaidan qaimun, sio? Ukipata taukidi ya pili, manake wewe umekanusha ya inkari hiyo. Sasa Mola wakati mwingine hutumia uslubi kama kuna inkar, akatuambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk, katumika taukidi mbili. Kisha khitabi ya khutubiwa nani? Kana kwamba khutubiwa Mtume. Utaona khitabi ameelekezwa Mtume, la in ashrakta. Suali litakuja, mimi na wewe tuna imkani ya kufanya maasi, yani hata haya madhambi ya kawaida pengine waweza kuwa hufanyi, lakini unayo ile imkani ya kufanya. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana imkani ya kufanya madhambi, watashiriki madhambi tu? Jawabu ni mustahil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya madhambi. Jawabu ni muhali, haliwezekani kwa Mtume. Na dalili yake ni ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni juzi ya tauhidi. Vipi atafanya shirki? Pengine mtashtuka kidogo kwa kutaja ni juzi ya tauhidi. Mtu hawezi kusilimu mpaka aseme la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Uislamu wake haukopokewi mpaka amtaje na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ukisoma arkanul imani, ya kwanza antu'mina billah, kisha wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Si mtume tu na mitume wa nyuma lazima uamini.
Suala sasa hapa, ikiwa mtume ni juz'i ya tauhidi, vipi juz'i ya tauhidi ifanye shirki? Dalili ya pili, kwa manatika kuna kadhia mbili. Kadhia ya kwanza huankuliwa kadhia hakikia, ya pili huankuliwa kharijia. Kadhia hakikia iko fauka zamani wal makan, yani haina muda maalumu kwamba itaepukana kidogo kwa wakati fulani au mahali fulani itakosekana kidogo, itakuwa haipo. Hiyo inaitwa kadhia hakikia, iko juu ya zama zote na mahali popote, yani iko wakati wowote na mahali popote. Kullu nafsin dha'iqatul maut ni kadhia hakikia. Kharijia, kullu talib hadhirun fil madrasa, pengine ni madrasa fulani tu, ni wakati fulani tu walihudhuria. Idhan hii la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni kadhia hakikia, sio kharijia, iko fauka zamani wal makan, kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka mwisho wake yeye Mtume Muhammad. Suala litakuja, je, nyumati za nyuma walikuwa wao lazima wamuamini Mtume Muhammad, walikimwamini? Jawabu twasema naam. Mwenyezi Mungu anena kwenye Qur'ani, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billah, kullun min ladun Adam ilayna, walmu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mu'minuna jami'uhum min Adam ilayna, lazima waamini jami'u rusul. Ukisoma katika arkanul imani, ya kwanza ni tauhidi an tu'mina billah, na hizi ni masadiki za tauhidi, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Ulama watuambia hadhihi ajzaun la tatajazza, haziatani, ukipinga kimoja umepinga vyote. Al-imanu billah ndio tauhidi, al-imanu bil kutub ndio tauhidi, al-imanu bir rusul ndio tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam watakufanya shirki. Tuko katika kueleza la inashrakta, khitabi ya Mtume. Watakufanya shirki, hata kufanya maasi ya madhambi Mtume afanyi. Yule Dhul Khuwaisira katika ngawira, siku moja Mtume akigawanya, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, araka lam ta'dil, naona hujafanya uadilifu kwenye kugawa ngawira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini? Kuna riwaya mbili. Ya kwanza alimjibu illam a'dil faman ya'dil. Riwaya ya pili alimwambia in asaitu faman yuti'u. Hii ni dalili tosha kwamba mtume ni maasum. Tauhidi tuambiwa kwenye kitabu cha chini tena, ismatuhum kasairi lmalaika, tena wao wafadhalu malaika ar-rusul. Mtume ni maasum sallallahu alaihi wa alihi. Mtume ana isma, mtume hafanyi madhambi shekhe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Nini maana ya ashrakta? Ukitafsiri kwamba ambiwa mtume, ukifanya shirki wewe madhambi yako yatapomoka. Ulama wa mantiki watuambia kuna kitu chaitwa almadatu sahiha walhaiatu sahiha. Mada sahiha ni fikra iwe sahihi, haia ni kanuni za kinahau, za kilugha, za kibalagha ziwe sahihi. Mfano, assamau safia, ukiangalia ni mada sahiha, ni fikra ya kweli, mbingu ziko safi, ni kweli mbingu ziko safi. Haia, assamau ni mubtada, safia ni khabaru mubtada, haia pia ni sahiha. Tara alhadidu, utaona tara ni fiili, alhadidu fa'il, lakini je haia iko sahihi? Lakini je mada iko sahihi? Chuma huruka? Hakiruki. Mfano Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama taakhar. Ni kusamehewa Mtume madhambi. Hii ni mada khatia. Nini maana yake liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika? Adhambu ni masdar, na kinachodhifiwa baada ya masdar mara nyingine huwa fa'il au huwa maf'ul. Hii adhambu kwa fiili maalum utasema adhnaba dhanban, kwa fiili majhul utasema udhniba dhanban.
Kwa maalum amefanya dhambi, kwa majuhuli amefanyiwa yeye. Wadhiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni madhambi aliyofanyiwa yeye, ghafara bimaana satara wa maha. Hii ndio almada sahiha, kwa maana umeondoshewa yale madhambi ulikuwa ukifanyiwa, ukiitwa sahir, ukiitwa kadhab. Na dalili ni nyuma, inna fatahna laka fathan mubina. Hakukuja tauba baada ya fathi, ni kwamba tushakupa ushindi, basi na yale makosa ulikifanyiwa yale pia tumekuondoshea, ma taqaddama wa ma taakhar. Na dalili nyingine, wa ma taakhar, mtu hajafanya madhambi atasamehewa. Hii ni ndio mada sahiha. Tukimaliza la in ashrakta, Mwenyezi Mungu akusudia nini? Warabu wanamsemo wasema, iyaki ani wasma'i ya jara, nasema na wewe lakini nataka kusudio langu si wewe, jirani ndo asikie. Mtu akikwambia bwana wewe madrasa yako haiharibu, haina maana waharibu wewe, pengine walimu, pengine wanafunzi. Mtume anapoambiwa la in ashrakta, siku moja Habib Saleh alimwambia mwane mwenye Badawi, akaambia mwenye kaondoe yale mawe pale, na mwenye Badawi tayari shekhe usomee sharia. Alivyotoka kwenda kuondoa yale mawe amekunda kandu, Habib Saleh akaambia, mwanangu hujasoma majazi, sijamaanisha uondoe mwenyewe, nimekuambia kaondoe yale mawe, yani uambie wanafunzi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Khitabi ni ya Mtume, lakini wakusudiwa masahaba na sisi. Mtume ni mustahil kufanya shirki, ni amrun adami kwa watu wa ilmu kalami. Kama Mwenyezi Mungu asema, qul law kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Mungu angekuwa na kijana, mimi ningekuwa kwanza kukanusha. Abada ni kalimatu adadin, ina maana taa na kukanusha na kukataa. An la ta'budu shaitan ni kuasi, wa anibuduni ni taa, kalimatu adad. Sasa hapa bi maana ya Mtume kukataa, sema qul law kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Mola angekuwa na kijana, mimi ningekuwa wa kwanza kukataa. Manake ni amrun adami Mola kuwa na kijana kwa watu wa ilmu kalam, na mtume kufanya shirki ni amrun adami. Namaliza na aya yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya ashirkul akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anena hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum ba'dha an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.